Mtazamaji wa Suma Media, karibu kwenye mbilinge mbilinge za kimichezo. Fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra, fa idha farakta fansab ila rabbika farghab. Niko na Sheikh Mvimba, asalamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Wewe mambo umeshangaa haya hizo?
Nimeona tu no? Unakula kipensi afu unaongea haya kubwa hizo.
Asa si haya zipo kichwani.
Sawa sawa, nazikagi tumboni zile.
Kituo kinachofuata ni dhidi ya Singida, mchezo ambao watu wengi sana wamekuwa wanaotolea macho, hususan ni kwa mashabiki wa Simba Sport Club. Ni big match dhidi ya Singida Sport Club. Pengine nyewe kama mashabiki wa Simba Sport Club kwenye mchezo huo kuna maneno mengi sana yanazungumzwa, hususan wanasema upande wa pili kuna namna fulani hivi wanatia mkono kwenye mchezo ili uwe mzito zaidi. Sheikh Mvimba,
Hiyo ipo kwa sababu Simba na Singida sasa tukicheza huko kwao mechi inakuwa iko ngumu sana. Afu na uzuri wa Simba kwenye ligi ya Tanzania tushazoea, maanake kwenye hakuna mechi ambayo upande sisi inakuwa kwa rahisi. Ndio maana utasikia ahadi nyingi zinatolewa, lakini kote kwa vyote kikubwa sisi hata kumwekea mamilioni sisi tunaendaga tunamchukuaga kamba tu. Na hicho ndio kitu ambacho tunakitarajia, ndio maana sisi wenyewe tunawahi mapema tukaipambania timu yetu.
Kumbe kuna ahadi zishatolewa Mvimba.
Ahadi zishatolewa sababu wale wapo kwa ajili ya kuiharibia Simba. Na sisi tupo hapa kwa ajili ya kufundisha mpira kwa timu zote Tanzania.
Amna bei gani pale?
Tajua wenyewe maki wanaambiwaga bwana kuna 15 kuna 30. Wanapewaga. Sasa sijajua mwaka huu sababu renki hela inapanda. Sasa kwa timu kama hizi ambazo zipo kwa lengo kuiharibia Simba, na sisi lengo letu kuwafundisha mpira. Wajua kabisa wanacheza na timu ambayo iko kwenye 10 bora Afrika, na timu hii kiumba kwa mashindano ya Kiafrika, unajua na hapa Tanzania payumbe tu.
Mnamkosa Suleiman Mwalimu. Simba Sport Club inacheza bila striker mbele asilia. Pengine hii itaweza kuwa ni itaenda kuathiri kwa namna gani Simba Sport Club?
Ile tunaenda na mfumo kama Barcelona tu. Loemba atasogea pale kwa sababu mechi hii itakuwa ni mechi yake ya pili au ya tatu sikosei. Anacheza pale kama namba 9 kivuli, mambo yataenda mazuri sababu uzuri wa Simba ukiangalia mpaka Rusheni ana goli 3. Yaani pale wote kwa wote wanajua kwa mfumo wetu wanajua kufunga tu. Ndio maana unaona kwamba tutaenda kwa mfumo kama Barcelona. Barcelona wanachezaga na kuaganaga namba 9 asilia na watu wanatupia kamba kama kawaida.
Ile mechi ya ushindani sana Mvimba.
Ndio hivyo kwa sababu hata mechi ya mwisho goli aliwafunga Ngoma huko Singida. Na Ngoma naye alikuwa ni kiungo wa kati. Sasa lazima kwa zima tu kila nafsi zalkatil mauti tu. Na zalkatil mauti tu.
Kila nafsi muda wa Singida umefika sasa.
Na wakati wao ndio umefika, maana kilikuwa kimerukaruka, sasa hivi ndio tayari sasa. Lazima tukazike tu.
Khalid Aucho bana kasamehewa, watu wengi sana, hii ikazua ukakasi. Iweje asamehewe siku moja kabla mchezo wa Young Africans, kana kwamba inaonyesha kwenye mchezo wa Simba Sport Club atakuwa yuko ndani.
Sio tukasema ndo mpira wetu wa Tanzania ulipo na siasa zake. Sasa lazima kidogo kichwa chako kishakomaa, unajua mpira wetu uko vipi. Na hivyo kwa sisi ilikuwa tushangae tu. Unaweza kashangaa mchezaji anasamehewa amecheza Yanga, hata kiwanja utakuta kinafungwa kwa ajili ya Yanga, lakini baada ya kushamaliza kiwanja kinafunguliwa. Ndo mpira wetu wa Tanzania ulivyo, na sisi tunaenda jinsi ulivyo, na sababu tuko tayari kwa hili swala, ndio maana tunapambana nalo.
Pengine kuna namna moja au nyingine, kuna baadhi ya watu wanasema kuna mtu anapaliliwa ubingwa.
Hiyo ndo ilivyo, ndio maana kila siku tunasema Yanga za sana mwanafunzi ambao kafaulu darasa 7 kwa chabo kaenda kufeli mtihani wa form 2. Ndio jinsi Yanga walivyo Tanzania.
Yeye ndo anapaliliwa.
Yaani yote ni maandalizi. Sasa matokeo yake akifika mtihani wa form 2 basi chali anarudia nyuma. Tashangaa mtu mpaka anaota midevu ananyoa yuko form 2 pale pale.
Na tumalize na hili, uwanja wa Singida mara kadhaa hivi umekuwa mgumu sana kwa Simba Sport Club. Tumalize na hili.
Ndio kwa sababu tushajiandaa nacho, na kama leo tunaenda na hisi mechi ya kesho itakuwa kwenye kiwanja kipya cha nini kile Airtel, ndio kiwanja chetu kwa mara kwanza tunakitumia.
Airtel.
Lakini mwanamume akitaka jambo lake sehemu yoyote tu. Simuona kama sisi tumetoka hapa, unajua tutaenda kulala loji yote. Loji yoyote nani Singida, kutoka hapo tutaenda kulala loji nyingine Arusha, tutaenda kulala loji. Sasa viwanja hivi tunatumia kama loji tu. Mwanamume ajiulize atalala loji gani? Loji yoyote analala, anafanya kazi yake ile mpeleka, akimaliza anarudi zake nyumbani.
Kokote kinapigwa.
Kokote kambi tu.
Shukrani sana.
Pamoja.